Nzuri katika hukumu zao. Laqad ittafaqa alulama ala anna almafquda, wamekubaliana kwanza wanazuoni wote kwamba yule mtu aliyepotea katika gharika, mathalan alikuwa katika meli, meli kazama, kisha yeye maiti yake kuonekana, au iliwaka nyumba moto, au ilitokea kuna vita akapotea bila kujulikana yuko wapi, huyu mtu wamekubaliana wanazuoni kwamba yuntadharu arba sanawat, huyu atasubiriwa kwa muda wa miaka 4. Baada ya siku ile kupotea itasubiriwa baada ya miaka 4 itahesabiwa kuanzia siku aliyopotea. Faidha madat, ikiwa miaka hii 4 itakwisha na wala hajadhihirika, hajaonekana, yuhkam bimauti, hapa atahukumiwa kwamba yule mtu sasa ameshafariki. Kwa hiyo akishafariki kama aliacha mali, ndio watu sasa wataanza kuangalia masuala ya mirathi. Huyu kwa mtu alipotea baada ya kutokea tukio lolote la maangamizi mathalan, kwa makubaliano wanazuoni wote kwamba atasubiriwa miaka 4. Baada ya miaka 4 hapa atahukumiwa kwamba huyu mtu ameshafariki, lakini si kwa hukumu ya watu tu binafsi, la, kwa hukumu ya kadhi na kadhi wa kisheria ya Kiislamu. Ama alghaib, ama yule ambaye alisafiri kisha hakurejea au akapotea tu katika mji wake kwa mazingira ya bila yasiyofahamika, faqad waqa'a ikhtilaf baina alulama, wanazuoni wametofautiana katika hili jambo katika kauli takriban kama 4. Je, huyu mtu atasubiriwa muda gani ahukumiwe kwamba ameshafariki au hahukumiwi kabisa kwamba amefariki au vipi? Qila, ikasemwa kauli ya mwanzo, yuntadharu arba sanawat, kwamba naye atasubiriwa miaka 4 kama vile yule mtu wa mwanzo. Kwa baada ya miaka 4, baada ya safari yake na kutokurejea na bila kwa taarifa yoyote yuko wapi, huyu baada ya miaka 4 kwa kauli ya mwanzo atahukumiwa kwamba naye ameshafariki. Na hii ni kauli ya jumhur, wanazuoni wengi, isipokuwa ibadhi hawajakubaliana na kauli hii. Takriban muadham wanazuoni wengi wa madhehebu nyingi wamekubaliana kwamba miaka 4. Hii ni kauli ya mwanzo kwamba baada ya miaka 4 huyu aliyesafiri kisha hakurudi na wala hatuna habari yake yoyote kwamba je, yuko hai au amefariki. Kwa hiyo ikishapita miaka 4 hakurejea, basi atahukumiwa kwamba amefariki na mali alizoacha zitaingia katika hukumu ya mirathi, kwa kauli ya jumhur alulama. Kauli ya pili, yuntadharu 120 sana, kwamba huyu atasubiriwa kwa muda wa miaka 120 maa maulidihi, lakini inaanzia itahesabiwa umri wake tangu alipozaliwa mpaka ikifikia umri wa miaka 120, basi hapa atahukumiwa kwamba ameshafariki. Kwa mfano, mtu amepotea akiwa na miaka 60 mathalan, amesafiri akiwa na miaka 60, hakurejea muda mrefu. Kwa hiyo huyu atasubiriwa kwa muda wa miaka mingapi tena? 60. Baada ya miaka 60 atahukumiwa kwamba ameshafariki. Na hii ni kauli ya baadhi ya Mahanafi. Kwa hiyo baada ya miaka, akifikisha umri wa miaka 60 ya miaka 120, basi huyu atahukumiwa kwamba ameshafanyaje, amefariki. Kwa sababu kawaida umri ambao mtu anaweza kuishi sana katika zama hizo uko nazo miaka kufikisha miaka 120 ni nadra sana, na ni wachache ambao wanaweza kufikisha umri huu. Kwa hiyo kwa dhana iliyokuwa yakini kabisa, iliyokuwa karibu, ataonekana kwamba huyu mtu hivi sasa kwa umri huu atakuwa ameshafariki. Baada ya hapa tena mali yake ndio itaingia katika mirathi. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu, la yuhkamu alayhi bilwafa, kwamba huyu hatahukumiwa kwa kifo kwamba amekufa abadan, atahukumiwa siku zote yuko hai. Na hii ni kauli ya Shafi'ia kwamba huyu hatahukumiwa kwamba amefariki, mauti yake hatahukumiwa. Kwa hiyo atabakia ni hai muda wote, kwa hiyo mali yake haitajuzu kuigawanya. Kauli ya nne, yuntadharu hatta yasila ila umri alladhi tawaffa fihi aqranu, atasubiriwa mpaka afikishe umri ambao kama kuna jamaa ambao walizaliwa pamoja, wataangaliwa wale watu waliozaliwa naye pamoja, umri watakaofikia wale watu waliozaliwa naye pamoja.
Amefariki ule umri wa mwisho kabisa kwa mmoja katika watu waliozaliwa katika mwaka mmoja, ule umri wake wa mwisho kwa mtu mzima, akifariki katika ule umri, basi naye atahukumiwa kwamba hivi sasa kwa umri huu naye atakuwa ameshafariki, kwamba atakuwa hakadiriwi muda maalum, isipokuwa atakuwa anaangalia wale watu wanaofanana nao katika kuzaliwa wameishi miaka mingapi. Kwa hiyo kwa mfano kama alizaliwa yeye na Muhammad mathalan, Said na Muhammad wazaliwa pamoja, akasafiri Said akawa hawafahamiki yuko wapi. Kwa hiyo huyu Said alipotea hatahukumiwa kifo chake, isipokuwa ataangaliwa huyu Muhammad atakufa lini, lakini kwa umri ule wa mwisho mrefu ambao anafikia mtu. Maana anaweza kupotea leo akafa kesho akafa Muhammad, la, inaangaliwa ule umri mrefu atakaoishi. Kwa baada ya Muhammad kufika labda miaka 60, 70, 80, bila kuangalia huko huko umri atakapofikia ndio atakaohesabika na yule aliyepotea kwamba hivi sasa ameshafariki. Baada ya hapo tena mali yake itaingia katika tarika. Na hii ni kauli ya wanazuoni wengi, miongoni mwao ni Ibadhi. Ama kuna maibadhi wa Maghrib, Tunis, Libya, Jazair, Algeria, kwa zama zile wenyewe walikuwa wanaona kwamba ni miaka takriban 70. Akifikisha umri wa miaka 70 tangu amezaliwa kisha hakurejea kuonekana, basi huyu atahesabiwa kwamba ameshaingia katika hukumu ya watu waliofariki. Lakini sheria inakuja, kwa mfano mtu mwenyewe kapotea na miaka 70. Sasa anasubiri miaka gani tena? Mingapi? Kapotea akiwa na miaka 70. Ikiwa tunasema kwamba umri wake mpaka afikishe miaka 70, sasa miaka 70 ndio alipotea. Kwa hiyo inakuwa tanakub, kuna ule msigano katika hili. Lakini kauli iliyokuwa ni bora kuifanyia kazi kwamba huyu mtu akadiriwe tu kwamba ni umri gani, kwamba hivi sasa kwa wakati huu haiwezekani akawa yuko hai tena hivi sasa, sababu kwa takdiri ya miaka maalum tayari unaweza kumhukumia mtu akawa amekufa kumbe yuko hai. Lakini kuna ahkamu, kwa mfano amekufa, umehukumia kwamba amekufa, tumegawana mali afa karejea, na ahkamu zingine zinakuwepo. Wa amma kabla rujui, sasa hapa tayari baada ya hii miaka ambayo ikadiriwa, huyu alipotea, huyu alisafiri akurejea, ikishaisha huu muda ambao wanazuoni wakadiriana kila madhehebu na kauli yao, basi baada ya hapa atahukumiwa kwamba amefariki. Na akishafikia katika hali hii, basi mke wake ataanza ida hapa tena ya wafatu, kisha baadaye ataangalia masuala ya mali aliyoacha, itagawanywa mali katika mirathi. Sasa wakati ule ule ambao amepotea, ama kabla rujui, kabla hajarejea amepotea, walhukmu alayhi bilqada, na wala hajahukumiwa bado kwamba amefariki, lakini ameacha mali, ameacha mke, ameacha watu wanaomtegemea, inakuwa vipi? Qila anna amwalahu yaqumu bitanmiyatihi ahadu nnas almuayyan min qibali alhakim, kwamba mali zake alizoacha huyu mtu kipindi kile bado yuko ndani ya muda, haujaisha ule muda wa kumhukumia mauti, mali yake itasimamiwa na mtu mwingine kuizalisha, kuiendeleza, na huyu mtu atachaguliwa na hakim wa Kiislamu kwamba wewe utasimamia mali ya mtu fulani alipotea, na wajibu wake atakuwa lazima awahudumie wale watu ambao walikuwa wanamtegemea yule mtu alipotea kipindi kile ambacho hayuko katika mali yake, lakini kwa wema, si kufanya israfu katika ile mali. Kwa hiyo ukishaisha muda, basi mali inagawanywa. Lakini kwa mfano imetokea ameshahukumiwa kwamba amefariki, kisha akarejea baada ya kuwa ameshagawana mali zake. Wa idha rajaa baada al-hukm alayhi bimautihi, ikiwa atarejea baada ya kuwa ameshahukumiwa kwamba amefariki, waqad qusimat tarikatuhu, na hali ya kuwa mali yake aliyoacha imeshagawanywa, watu imeshagawanywa. Fa fi dhalika amran, katika hili jambo kuna mambo mawili yatakuangaliwa. An takuna al-amwal qad qusmat wa lam yabqa shay'an minha, ziwe mali huenda zimeshagawiwa zote na wala hakubaki chochote katika mali.
Zake baada ya hukumu ya kuwa amekufa. Fa fi hadhihi alhala, katika hali hii, la yuraddu ilayhi shay, hakuna kile atakachorejeshewa tena. Amerudi, watu washagawana tarika, imeshakwisha, mali yote imeshagawana, kama wenye kutumia wameshatumia, imeshakwisha, haipo tena. Kwa hiyo huyu hana, si kwamba wale waliogawiwa mirathi ile itakuwa wana deni kwamba wamrudishie mali, la, imeshapita tena, hana chake. Au an takuna al-amwala lam tuqsam, au huenda amerejea lakini mali bado hazijagawanywa, au qusmat walakin lam tustamal, au zimegawanywa kwa watu lakini bado hawajazitumia, au wamegawaniwa, wamezitumia baadhi na zingine zimebaki. Fa fi hadhihi alhala, katika hali hii, turaddu jamii al-amwal ilayhi, basi kama itakuwa mali zote hazijagawiwa, mali zake zote atarejeshewa mwenyewe. Na ikiwa zimegawiwa na watu hawajazitumia, basi wale watu itabidi wazirejeshe kwa mwenyewe. Na ikiwa watakuwa wametumia baadhi na baadhi bado zipo, basi kile kilichobakia inabidi arejeshewe mwenyewe. Hawa ndio watu wawili ambao wanahukumiwa hukumu ya kifo hata kama watu hawajashuhudia mauti yao. Na mtu wa tatu katika hao almurtad, mtu ambaye aliritadi, aliyetoka katika Uislamu. Wayutabaru biannahu mayyit fi muddati allati yantadhiru i'damu, sababu sheria imekuwa hukumu ya mtu akiritadi katika Uislamu, yani katoka katika Uislamu ridda. Na kama kuna sheria za Kiislamu, wengi wanazuoni, japokuwa hivi sasa wanazuoni wa sasa wanaona kwamba hukumu hii bora kuipindisha, lakini wanazuoni wote wa zamani wanasema kwamba huyu hukumu yake ni kifo. Mtu aliyeritadi, ambaye ameritadi, ameambiwa tubia, rejea, hakutaka kurejea, basi sheria yake ni kifo. Kwa kipindi kile amechohukumiwa kifo, akiwa anasubiriwa kuhukumiwa ile kifo, anahesabiwa kwamba huyu mtu tayari ameshafariki, kihukumu kwamba ameshafariki, hata kama yuko hai tunamuona, kwa sababu anasubiria kifo. Au kwa mfano anasubiria kifo lakini akatoroka, akakimbia na akawa hafahamiki yuko wapi, basi pia huyu pia kisheria atahesabiwa kwamba ameshafariki, mali yake itaingia katika mirathi, japo kuna khilafu katika wanazuoni katika masala ya kumrithi mtu alikuwa watofautiana nini, kama utaiona mbele inshallah. Fa idha irtadda au fa idha haraba min alhadd wa lam yu'raf aina makanuhu, sasa ikiwa atakimbia hukumu na wala hakufahamika yuko wapi, fa amwaluhu takunu libaiti almali muslimin. Wanazuoni watofautiana, je, mali yake itakuwa ni ya nani? Kauli ya mwanzo akasema kwamba mali yake hairithiwi na mtu yoyote, itakuwa ni itawekwa katika baiti mali muslimin, ikiwa ni dola ya Kiislamu. Na wengine wakasema la, mali yake itaangaliwa kwamba ni ipi aliyoichuma kabla ya ritadi na ipi aliyoichuma baada ya kuritadi. Mali aliyoichuma kabla ya kuritadi, kabla hajatoka ndani ya Uislamu, hii mali itarithiwa na watu wanaomrithi katika Uislamu, jamaa zake waliokuwa Waislamu. Ama mali aliyoichuma baada ya kuritadi, ile mali itaenda katika bait mali muslimin, hairithiwi na mtu. Hii kauli. Na ikasema kauli nyingine, la, mali yake itarithiwa na Waislamu katika watoto wake. Kama kuna khilafu tutaiona inshallah mbele, ambazo maelezo zaidi kuhusu huyo. Kwa hiyo watu ambao kisheria watahukumiwa kwamba wamefariki hata kama hatujaona mauti yao ni watu watatu. Hiyo mauti yao yatakuwa ni kihukumu kwamba wanahukumiwa wamekufa. Mtu aliyepotea katika ajali au tukio katika gharika, mtu aliyesafiri hakurudi au amepotea katika mazingira ya kiajabu ya kufahamika yapi, au mtu aliyeritaji, huyu atahukumiwa kwamba amefariki. Kwa hiyo hapa itakuwa imetimia mauti ya mwenye kurithiwa kwanza, sharti ya mwanzo kwamba yule aliyefariki, yule anayerithiwa lazima afe kwanza, ndio watu warithi mali. Kwa hiyo kuna kufa kwa hakika, kuna kufa kihukumu. Na kifo kingine takdiria, inakadiriwa tu kwamba huyu mtu alikuwa hai, hivi sasa ameshafariki. Wayakunu hadha lijanin, na hii inakuwa ni kwa kile kichanga kilichokuwa ndani ya tumbo la mama yake. Huyu pia.